Unaenda unauza ploti yako, unaleta kanisani, unaletea Diana, unaletea Mbeja, na kanisa limejaa pamoja, na hao wamejaa pamoja. Au utangawiwa pesa mingi, utangawiwa kulingana na mahitaji yako vile yalivyo. Kwa hivyo hii kanisa ikaonyesha upendo mwingi sana kupitia mitume na kupitia Roho Mtakatifu ambaye alifanya kazi siku zile. Bwana asifiwe. The spiritual unity and the generosity of these early believers attract others to them. Bwana asifiwe. Yaani kupitia kwa umoja wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alipopanda mbinguni, Petro na John walijawa na Roho Mtakatifu na wakafanya kazi Yesu ambaye alikuwa anafanya duniani. Haleluya. Viwete walipona, watu wengine wenye ukoma wakapona, na mambo mengi Petro na Yohana wakafanya, na wakawa na kanisa kubwa mno kama ya AIC Upendo. Basi kupitia kwa ukarimu wao kanisa la Bwana likajaa na kanisa likapanuka. Jameni, wakati nilikuwa nasoma hayo maandiko nikajua kana kwamba kupitia matendo yako wewe mwenyewe unaweza vuta mtu kutoka ng'ambo ile nyingine ukamleta kwa ng'ambo ya Kristo Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha kuhubiri, hata usihubirie mtu, yale matendo yako unafanya kila siku unaweza vuta mtu kumtoa ng'ambo ile ya kifo cha milele na umlete katika uzima wa wokovu. Unaweza pia mtu chakula kila akapikia watoto, ama umpee school fees na umfanye aokoke, atokane na mambo ya dunia kwa sababu ya ukarimu wako. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, nikasoma kitu kimoja. Kama umeamua kukaa ndani ya maisha ya Kristo Yesu, wewe basi kaa hapo tu, nafanya matendo mema tu, na hata kama hautawahubiria, matendo yako itawahubiria na watageuka katika jina la Yesu. Wale wa kwako wanakuona kivipi? Wale wa kwako, wa ploti ya kwako, wa sehemu ya kwako, wa kwako, unaweza kuwafuta kweli? Basi Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza fanya kama hili kanisa la kwanza ilifanya, ili tufute wengine wakaa mpaka nje, lakini sio tuwafukuze kwa matendo yetu, lakini tuwalete kwa matendo yetu na mmoja ambaye Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi siku ya leo anaweza kuingia ndani yako na abadilishe maisha yako na utende matendo mema mpaka wafutie ao mpaka ao wanakuitanga majina ao, sijui wanakuita kina nani, unawabadilisha kupitia kwa majina yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa ya kwanza ikaongezeka kwa sababu walikuwa na umoja na Roho Mtakatifu alifanya kazi, kanisa likazidi na likakua, na ishara na miujiza zikaonekana. Nikatambua kitu kimoja kana kwamba tukiwa katika roho mmoja na tukiwa katika umoja, hata tunaweza fukuza demons katika hii church na zikimbie katika jina la Yesu. Tukiabudu katika roho mmoja, yaani hao watu walikuwa wanaabudu kuabudu kwa ajabu, mpaka wakati mmoja Roho Mtakatifu akashuka, wakaongea kwa lugha. Na kwambia hakuna jambo lingine inaweza kukusaidia isipokuwa kuachilia Roho Mtakatifu afanye kazi. Walimkubali na wakamkaribisha katika maisha yao, na basi akawatumia na wakafanya kazi.
Wacha nikwambie kitu. Ukiona familia iko pamoja, jua pale kuna mambo mazuri inaongelewa pale. Ukiona kanisa liko na umoja na linaendelea vizuri, jua pale kuna mambo ambayo imefanya hao watu wakae pamoja. Ukiangalia hiyo kanisa la kwanza la Early Church, yani wao walikuwa wanakaa pamoja, hawana stress. Na wewe huku haupati wakati wa kwenda ibada. Tumeitwa Malili Village, tumejaa hapa, nikaona kumeinuka watu wawili na tumejaa, na sisi ni watu wa Malili. Hawa watu hawakuchoka. Biblia inatuambia kana kwamba walikaa kanisani kila siku, na niendombonie kati waonga nanokuwa na mundu mumasu. Haleluya! Hebu watazame vizuri, hebu watazame vile wamevaa, hebu angalia mavazi yao, hebu watazame, ni watu wa kupendeza. Nearer to God, unapendeza tu. Haleluya! Yaani wacha nikwambie kitu siku ya leo, hawa watu walikaa pamoja na hawakuona kama wanaharibu muda wao, hawakuona kana kwamba wanaharibu pesa zao. Biblia inasema kana kwamba walikuwa wanauza shamba zao na wanaleta mali yao yote kwa mitume, lakini kukatokelezea mmoja tu huko aliyekuwa anaitwa Anania na Safira ambao waliuza na wakakuja tu. Anania ndiye aliingia wa kwanza, mambo ikamwendea mrama. Bwana asifiwe. Alipokuja akaulizwa, "Hii ndiyo uliuza?" Akasema, "Yes, hii ndiyo tume."